Zangu katika imani, katika ile dhulmu, dhulmu al-abdi li nafsihi li ikhwani, katika ile dhulma ya mja anayefanyia nafsi yake katika kuwadhulumu ndugu zake, imeenea mno katika maisha yetu ya dunia. Sana ala nafsi, hebu leo hii jiulize nafsi yako, ni wangapi leo hii watu wanaoibiwa viwanja vyao? Ni wangapi? Ni wangapi ukiwa kwamba wewe unasimamia mambo haya unawadhulumu watu kwa kuwauzia mara mbili mara mbili? Leo umemuuzia huyu, kesho kamuuzia huyu, na kesho kamuuzia huyu. Ni mara ngapi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hili amelizungumzia, anasema kile kipande cha ardhi, kile kipande cha ardhi kile ambacho leo hii unamdhulumu ndugu yako, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kitakatwa siku ya Kiyama kile kipande, thumma tuwika bihi ala unuqi, kisha kile kipande cha ardhi utavishwa nacho katika shingo lako. Ni kwa sababu gani? Ya dhulma ulimdhulumu mwenzako. Sikwambii umemdhulumu mtu au umewauzia watu mara mbili viwanja vya watu mara tatu mara nne, eka mbili, eka tatu, na mnajiona tu mko sawa, lakini mfahamu, mfahamu ndugu zangu, hilo mlijue, ipo siku, wala haiishii hapo, ipo siku. Wanachuoni wanasema, Imam Mawardi anasema ipo siku, yauman yauman ma satafham anna dunya taduru thumma taudu ilaik litafala bika ma faalta lighairi. Ufahamu, huwezi kuwa mali za watu kwa dhulma tu, lakini fahamu, wallahi, ipo siku, ipo siku,